Aliwatesa wanawake Mungu, aliwapiga na kuwajeruhi,
Sababu hakumwelewa
Bwana Mungu muumbaji mfalme. Sauli alikuwa ni mtesi, aliwatesa wanawake Mungu, aliwapiga na kuwajeruhi,
sababu hakumwelewa
Bwana Mungu muumbaji mfalme. Tunaweza tenda mambo mengi mabaya tukiwa utumwani mwa shetani, kwani hatuna nguvu ya kujiokoa toka mikononi mwa shetani. Lakini kwake Yesu tunazaliwa upya, tuache matendo yetu maovu. Tunaweza tenda mambo mengi mabaya tukiwa utumwani mwa shetani, kwani hatuna nguvu ya kujiokoa toka mikononi mwa shetani. Lakini kwake Yesu tunazaliwa upya, tuache matendo yetu maovu. Sauli njiani akienda kuwatesa wanawake Mungu, akakutana naye Bwana Yesu
ndipo akabadilika
kuhubiri upendo wa Mungu. Sauli njiani akienda kuwatesa wanawake Mungu, akakutana naye Bwana Yesu
ndipo akabadilika
kuhubiri upendo wa Mungu. Tunaweza tenda mambo mengi mabaya tukiwa utumwani mwa shetani, kwani hatuna nguvu ya kujiokoa toka mikononi mwa shetani. Lakini kwake Yesu tunazaliwa upya, tuache matendo yetu maovu. Tunaweza tenda mambo mengi mabaya tukiwa utumwani mwa shetani, kwani hatuna nguvu ya kujiokoa toka mikononi mwa shetani. Lakini kwake Yesu tunazaliwa upya, tuache matendo yetu maovu. Japo tunatenda maovu machoni pake Bwana Mungu wetu, bado ataka turejee kwake.
Hakuna dhambi isiyo
Sameheka mbele zake Mungu. Japo tunatenda maovu machoni pake Bwana Mungu wetu, bado ataka turejee kwake.
Hakuna dhambi isiyo
Sameheka mbele zake Mungu. Tunaweza tenda mambo mengi mabaya tukiwa utumwani mwa shetani, kwani hatuna nguvu ya kujiokoa toka mikononi mwa shetani. Lakini kwake Yesu tunazaliwa upya, tuache matendo yetu maovu. Tunaweza tenda mambo mengi mabaya tukiwa utumwani mwa shetani, kwani hatuna nguvu ya kujiokoa toka mikononi mwa shetani. Lakini kwake Yesu tunazaliwa upya, tuache matendo yetu maovu. Tunaweza tenda mambo mengi mabaya tukiwa utumwani mwa shetani, kwani hatuna nguvu ya kujiokoa toka mikononi mwa shetani. Lakini kwake Yesu tunazaliwa upya, tuache matendo yetu maovu. Tunaweza tenda mambo mengi mabaya tukiwa utumwani mwa shetani, kwani hatuna nguvu ya kujiokoa toka mikononi mwa shetani. Lakini kwake Yesu tunazaliwa upya, tuache matendo yetu maovu.